Nichukue fursa hii tena kuwasalimu. Mungu ni mwema, ametukutanisha leo hii saa 3 asubuhi ikiwa ni tarehe 6 ya mwezi Juni mwaka 2018. Mwezi mpya umeanza na mwezi mpya umeanza na baraka kubwa sana. Leo hii mimi Sebastian Maganga nikiwakilisha kampuni ya The Network iliyopewa dhamana ya kuchezesha mchezo wa kubahatisha wa bahati nasibu wa Tatu Mzuka, kwa maana namba tatu za bahati. Ninao furaha kubwa sana kuwa mbele ya familia ya ndugu Rajabu J Alute kwa heshima ya kipekee yake kabisa kubwa, ambapo tumemfuata mpaka maeneo ya kwake, maeneo ya Airwing, dhumuni kubwa likiwa kuonyesha Watanzania namna gani basi Tatu Mzuka inaenda kumfanya milioni ya huyu na familia yake waishi katika maisha bora na kwa misingi ya kuweza kutumia fedha zao za ushindi kiasi cha shilingi milioni 140 kufanikisha hilo. Rajabu ana hadithi na historia yake ndefu ya kwa nini alishiriki, nini kimpa hamasa, kwa nini alifika hapa alipo, na yote atatoka kwake. Lakini ninao furaha kubwa vile vile kueleza kwamba Rajabu sio yeye peke yake, lakini kwa msingi mzuri wa yeye na mke wake, basi ushirikiano huo umezaa matunda haya. Na kutoka maeneo ya Airwing na mke wake ambaye ni Swaumu Alute. Swaumu, tumefurahi sana na hongera sana kwa ushindi huu mnono. Nao rafiki yake wa karibu Bwana Kisamba, karibu sana, na ni hamasa kubwa sana kuona kwamba mnashirikiana vizuri.
Asante.
Na hatimaye tunaye mwenyewe Bwana Rajabu J Alute. Rajabu, hongera sana, milioni 140 za Kitanzania fedha taslim, ni hela nyingi sana, na tunatumaini basi zitabadilisha maisha yako, na mantiki yetu au kauli mbiu yetu ya kwamba ukishinda Tanzania inashinda, ndipo hapa inapodhihirika.
Nashukuru sana. Asante sana.
Hongera sana. Ndugu wana maudhui, kabla sijampa Rajabu nafasi ya kuzungumza, niendelee kusema tu kwamba msimu wa password unaendelea. Tuna furaha kubwa kuelekeza kwamba pamoja na kupata washindi mbalimbali ambao wameshinda kwenye Mzuka Daily kupata milioni 10 na hatimaye Rajabu ambaye ameshinda milioni 140 ndani ya msimu huu wa Mzuka Password, ambapo password yako ya mafanikio vile vile inahamasisha fedha fulani iende kwa ajili ya kujenga miundombinu, au iende kwa ajili ya kuboresha miundombinu, au iende kwa ajili ya kununua vifaa, au itumike kama rasilimali fedha kwa ajili ya maeneo yenye uhitaji kutoka kwenye eneo la kitongoji chako.
Tatu Mzuka mimi nilianza kucheza muda mrefu kidogo, ila nilicheza kidogo baadaye nikasitisha. Ila baadaye tarehe 26 ya mwezi wa 5 ndo nilianza rasmi kucheza hadi tarehe 3 ndo nikapata bahati hiyo ya kushinda milioni 140. Katika hii milioni 140, kwanza ni jamii, nitaiangalia kwanza jamii. Hiyo milioni 5 nitaitoa kwa ajili ya hospitali ya kikosi cha Airwing, kwa sababu mimi ni mtumishi pale jeshini. Mambo mengine nitakaa na familia, nitaangalia namna ya kuweza kufanya. Vile vile sitawasahau watoto yatima. Watoto yatima lazima tutawaangalia. Tutaangalia iza kijijini kule nilikotoka au katika mazingira ya hapa ninapoishi. Kwanza sikutegemea kama nitashinda. Mimi nilikuwa nacheza kwa ajili ya kujifurahisha tu. Nilikuwa nikipata muda basi nacheza kidogo, hivyo kidogo, hivyo kidogo.
Vigezo gani ambao vitumia kwa ajili ya kupata zile namba zako tatu za bahati ambao ndio password yako ya mafanikio?
Hivyo. Aha. Vigezo ambavyo nilikuwa natumia kuweza kupata hiyo password, nilikuwa naangalia zile namba ambazo zilikuwa zimeshinda mara nyingi. Zile ndio nilikuwa nacheza nazo zile. Nacheza naziangalia, na nilikuwa naziandika kwenye karatasi, afu nakuwa naziangalia na piki moja moja ile iliyocheza mara nyingi, naziunganisha zinakuwa tatu nacheza. Zingine nilikuwa naangalia na buni bila kuangalia pale. Hivyo.